Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nimekuandalia elimu ambayo inawezekana hujawahi kujua. Elimu ya leo inasema hivi kwamba siku ya mwisho kila mwanadamu aliyekufa atafufuliwa. Hicho kitu lazima ukijue. Uwe ni mwenye dhambi, si mwenye dhambi, utafufuliwa. Lakini hebu angalia kitakachotokea ni nini? Watakapofufuliwa, lakini pia watakaokuwa duniani, kitakachokuja kutokea ni kwamba baada ya hapo hukumu itatokea, kwa sababu Yesu atakuwa anashuka kutoka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Soma kitabu cha Ufunuo, soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 51. Sasa kitakachoendelea ni nini? Hukumu itaanza kutokea, kwa sababu hukumu amepewa Bwana wetu Yesu. Ataanza kuwahukumu watu kwa ajili ya uzima wa milele, wengine watahukumiwa kwa ajili ya mauti. Ikiwa na maana gani? Kwa ajili ya hukumu. Yaani ufufuo utatokea kwa kila mtu, lakini baada ya ufufuo sasa wengine watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele, wengine watafufuliwa kwa ajili ya hukumu. Sasa itategemea na matendo yako. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba siku ya mwisho matendo yako ndio yatakayokuhukumu, maneno yako ndio yatakayokuhukumu, fikra zako ndio zitakazokuhukumu, hatua ya maisha yako uliyoyachukua leo ndio yatakayokuhukumu. Umeenda kwa waganga sana rafiki yangu, umetambika sana, umebeba hirizi sana, umeloga sana, umezini sana, umefanya kila uchafu wote wa dunia. Ni kweli umefanya. Yesu anakupenda hivyo hivyo na dhambi zako. Anataka leo akuokoe. Unaamua nini leo? Kwa sababu usipoamua leo, jua kuna kitu hatari, hujui siku wala saa. Lakini dhambi zako zote zitasamehewa ukiamua leo kumpa Yesu maisha. Mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakuhitaji, Yesu wewe ndo mwalimu wangu, wewe ndo kiongozi wangu, wewe ndo Bwana wangu. Sina Bwana ila wewe, sina mfariji ila wewe, sina mwokozi ila wewe, sina mtukufu ila wewe, sina tegemeo. Anza leo rafiki yangu. Nataka nikwambie rafiki yangu, maisha ya dhambi umefanya, lakini umepata faida gani? Uasi umefanya, kuacha kwenda kanisani, kuacha kufuatilia mafundisho umefanya sana, kutotoa fungu la kumi kwa usahihi umefanya sana, kuwarani watu wengine, kuwahukumu watu wengine. Leo umebeba kinyongo mpaka dakika hii, lakini hayo yote yamekusaidia nini rafiki yangu? Kumbuka maisha ya kimungu. Mungu anahitaji upendo kwenye maisha yako. Mungu anahitaji leo uanze kumjua. Mungu anahitaji leo uanze kumtumikia. Mungu anahitaji leo uanze kugundua dini safi isiyo na taka ni kujitenga na mambo ya dunia na kuwasaidia yatima na wajane. Ni mara ngapi umewasaidia? Rafiki yangu, unatoa sadaka sawa, lakini umewasaidia wahitaji lini? Rafiki yangu, kumbuka dunia hii tunapita, kila kitu tutakiacha, lakini unahitaji kuandaa mazingira yako. Tafuta utajiri, tafuta mafanikio, lakini usimsahau Mungu. Yeye ndo amekuumba, amekuweka hapa duniani. Pumzi hujailipia. Familia amekupa, afya mpaka leo unayo. Hata kama unaumwa, ni mangapi ambaye amekufanyia? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Muda mwingi magonjwa yanayotupata, changamoto zinazotupata, giza linalotupata ni kwa sababu tuko mbali na Mungu. Leo anza kuamini kwamba ukibadilika leo kuna mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yangu. Mimi wito wangu kwako, nataka nikwambie ulimi wako unaweza kubadili historia ya maisha yako. Anza kutamka kwamba leo Yesu nakupokea, Roho Mtakatifu nakupokea, Roho Mtakatifu nakupenda, Roho Mtakatifu shikamoo, Baba yangu shikamoo, Yesu wangu kiongozi wangu shikamoo, nakupenda. Good morning Holy Spirit, good morning my Holy Jesus, good morning our Holy Father. Wewe unamsalimia baba wako wa duniani, unamsalimia viongozi wako, unawasalimia, unawaheshimu. Watu magavana wa hapa duniani unawasalimia, lakini unashindwa kuelewa ufalme Wa mbinguni, una mfalme ambaye ni baba yetu wa mbinguni, una kiongozi mkuu, waziri mkuu ambaye ni kiongozi wa viongozi, Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kuna magavana ambaye ni Roho Mtakatifu, gavana mkuu anayeweza kukaa kwa kila mtu na kumwongoza muda huo huo, saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, na kupata huduma ile ile kwa watu wote. Lakini pia kuna wafanyakazi, kuna wabunge ambao ni malaika wa Bwana wanaochapa kazi kwa ajili yako wewe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anza kuelewa ufalme wa mbinguni, anza kuvuta picha ya utukufu wa Mungu na ufalme wa Mungu hapa duniani. Kumbuka Mungu ndo anayeongoza duniani na mbinguni. Yaani alisema hivi kwamba mbinguni ni kiti changu, lakini duniani ni sehemu ya kukanyaga miguu. Leo ukianza kumtii Mungu na kumwamini, na kupa uhakika maisha yako yataanza kubarikiwa. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 25, anakuambia wazi wazi, Mungu mwenyewe anakuambia wazi wazi kwamba hakika mimi mbinguni ni sehemu yangu ya kiti changu, duniani sehemu ya kukanyagia miguu. Lakini pia mbinguni ninazitawala mbingu na ardhi, ninazitangua ishara za waongo na waganga na kuwatia wazimu wale watu wote wabaya. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, ni lini utampa Mungu maisha? Ni lini utaanza kuamini kwamba utukufu wa Mungu uko ndani yako? Ni lini utaanza kuamini kwamba una mamlaka pale unapomwamini yule aliyekupa mamlaka na kuumba duniani? Kumbuka, watu wengi tumeiacha sheria ya Bwana. Watu wengi tumeacha njia ya Bwana. Tunapenda mambo ya dunia, tunapenda laana, tunapenda uzinzi, tunapenda uasherati, tunapenda kutenda dhambi, tunapenda kwenda kwa waganga, tunapenda kusoma nyota, tunapenda kuabudu miungu, tunapenda watoto wetu kuwatamkia maneno ya laana, tunapenda watu mbalimbali wanaotukosea kuwabeba moyoni na kuwalaani kila siku. Lakini hayo yote yamekupa nini kwenye maisha yako? Na unategemea unakoelekea ni wapi? Rafiki yangu, usipobadilika leo, rafiki yangu, nataka badilika. Yesu anataka ubadilike, uanze kuishi maisha yanayompendeza. Neema ya Mungu ikawe juu yako, kibali cha kimungu kikawe juu yako, ukafundishwe katika njia inayompendeza Mungu, na utukufu wa Mungu leo ukakiongoze maisha yako yote. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea roho mpya, roho ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, na fahamu zako zote, na mawazo yako yote. Pokea roho ya kuwapenda maadui zako na majirani zako kama nafsi zako. Pokea roho ya maombi, pokea roho ya kuacha dhambi, pokea roho ya kumtakasa Mungu na kumtukuza Mungu maisha yako yote. Pokea roho na vipawa vya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.